Jambo ambalo liliwahuzunisha wengi na liliwafanya wengi waone thamani ya Khadijah na kuwa ni mwanamke wa kipekee katika maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni siku ya Fathu Makkah. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya jambo la ajabu ambalo wengi hakuna aliyetarajia kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam atafanya jambo kama hilo. Mtume mwaka wa 11 wa Hijri alipokwenda kufutahi Makka, kuikomboa Makka, walikuja watu 10,000. Tasawwar, jeshi 10,000 Waislamu wanaingia na takbir, wanaikomboa Makka. Kwenye khayal na mawazo ya masahaba wote pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanafikiria zile siku zilizopita, mateso yaliyowafika masahaba, watu waliokuwa karibu naye walikuwa mstari wa mbele, waliojitolea kwa hali na mali kumsaidia, wote wanakumbukwa kwa sababu ni siku ya ukombozi, siku ya nusra. Wanaona ardhi hii ndiyo ardhi hapa kulimwagika damu ya baadhi ya ndugu zetu ambao wametangulia kwa Allah. Ardhi hii ndiyo ardhi ambao watu walinitoa, ardhi yangu nilipolelewa, nilipokulia, nilipoinukia. Ardhi hii ndiyo ardhi ya kipenzi changu, ya mke wangu ambaye alikuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho, mpaka roho yake ikatoka. Ardhi hii, yani khayali zile zinawajia masahaba. Wajua ilikuwa ni ukombozi wa furaha, watu wakitoka na machozi kwa furaha, yani mtu analia kwa sababu ya furaha. Yaum adhim, ahadi ya Mwenyezi Mungu aliyomwambia kwamba tutakuregesha Maka, wa inna laradduka, tutakuregesha Maka. Na kweli alirudi, lakini hakurudi mnyonge, alirudi yani aziz, alirudi na kila maana alquwa, alirudi na masahaba 10,000. Bilal radhiallahu anhu aliadhibiwa katika ardhi ile. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, aina Bilal, yuko wapi yule Bilal? Ana ya Rasulullah. Ambe is'ad ala al-Kaaba. Allah, huyu ambaye alivuliwa nguo, akichapwa, akijua kali, akiadhibiwa, leo hii apandishwa juu ya al-Kaaba. Amwambia panda juu ya al-Kaaba, leo hutoa dhini adhana ya kawaida, panda juu. Allahu akbar. Paka wale Makuraish waliobaki wasema, mmoja wao wasema, sikudhania kuwa nitaishi mpaka nimuone huyu kunguru leo apanda kwenye al-Kaaba. Qatalaka Allah, kunguru rajul mu'min, mwenye imani ya hali ya juu, muadhin wa Mtume salawatu rabbi wasalamu alayhi, anapanda juu. Allahu akbar. Sasa nyinyi njooni pamoja nami katika hii mashhad. Mtume sallallahu alayhi wasallam awakusanya wote pale Maka, wauliza, ma tadhunnuna anni fa'ilun bikum, mwadhani mimi naweza kuwafanya nini? Watu wa Maka, watu waliomtoa, watu waliomfukuza, watu waliomuadhib na kuadhibu masahaba zake na yote mengine waliomfanyia mabaya, wamwambia akhun karim wa ibn akhin karim. Mtume sallallahu alaihi wasallam autoa msamaha wa kitarikh, msamaha wa kihistoria. Idhhabu fa antum tulaqa, nendeni nyote. Ghafla aonekaniwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, nijengeni khaima karibu na kaburi ya Khadijah radhiallahu anha, nijengeni khaima karibu na kaburi ya Khadijah radhiallahu anha, alafu ekeni kwenye hiyo kaburi bendera ya Nasr, ekeni kwenye hiyo kaburi ya Khadijah bendera ya Nasr, ili dunia nzima ijue kuwa huyu ndio mwanamke alishirikiana na mimi mpaka leo nimefikia kwenye hali hii. Allahu akbar. Salawatu rabbi wa salamu alayhi. Hajamsahau Khadijah, amekufa miaka mingapi, lakini siku ile ya Fath, siku ya furaha, alisahau kila kitu. Asema jengeni khema hapa kwenye kaburi lake, alafu ekeni bendera ya Nasr. Nataka dunia nzima ijue kwamba huyu aliye ndani ya kaburi hii alinisaidia mimi mpaka leo nimefika katika kunusurika, na muona leo Uislamu umeenea kila mahali. Radhiallahu anha. Na hata siku moja amekaa na wake zake katika kumtaja kwake Khadijah, na mara zote anamtaja Aisha radhiallahu anha, anamwambia kwani alikuwa ni nani? Ni kizere ambacho amekuondokea, Allah akakubadilishia bora kuliko yeye. Mtume akazunguka akamwambia Aisha, wasema nini wewe? Wasema nini? Wasema Mungu akanibadilishia kheri kuliko yeye. Wallahi, Wallahi Mungu hajanipa kheri kuliko Khadijah, hajanipa wa kheri kuliko Khadijah radhiallahu anha. Tasawwar, walio hai wanamuonea wivu na amezikwa. Maisha yake ilikuwa vipi? Athari yake ilikuwa vipi katika maisha ya mtume wetu Muhammad salawatu rabbi wasalamuhu alayhi? Huyu ni mwanamke mmoja katika wanazuoni waliitwa katika mu'tamar kumwelezea Khadijah, akasema licha ya kumwelezea Khadijah katika muhadhara, hata tukataka kuweka daura ya mwezi mzima hatuwezi kumaliza kuelezea manaqib ya Khadijah, mwanamke aliyekuwa na hodari, mwenye akili wa kuweza kufahamu yanayokuja mbeleni, mwanamke mfano katika kusubiri, mwanamke mfano katika kujitolea kwa hali na mali, mwanamke mfano katika mapenzi, mwanamke mfano katika wafaa, mwanamke mfano katika ujasiri, mwanamke mfano katika kila jambo zuri. Na ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomsifu akasema, khairu nisa'i dunya, ndiye mwanamke bora, na bila shaka ndiye atakayekuwa mwanamke bora peponi.